Wakulu, wakulu, wakukaya, wakulu, wakulu, wakukaya. Preach. Fanya kazi kama nilivyokuambia. Utawaweza hao.
Vipi ndugu yangu, vipi kuhusiana na ule mpango wa ndoa? Ulituambia kwa kuna taarifa yoyote ya ndoa?
Rafiki yangu Mr. Kibegi, naona kama swala la ndoa halipo.
Haipo yani kivipi?
Kwa sababu yule mwanamke anaonekana kabisa kuniruka mita 100. Anaonekana hanitaki.
Yaani kivipi yani? Maana ulikuja na shamra shamra nyingi. Kwa sababu bwana, ndugu zangu kuna ndoa, harusi, sijui na nini, na sisi tukajiandaa kweli kwa michango kila kitu.
Juzi nimekutana naye, nikajaribu kuongea naye, ila anaonekana kabisa hayupo na mimi. Na anavyoonekana kuna mtu anamsumbua.
Jenifa. Jenifa.
Be.
Nilivyotafuta mali zangu.
Be mama.
Stop. Hem, simama. Mbona umependeza hivyo mwanangu?
Kanunulia mwanao.
Mwanangu?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Ama kweli. Kabisa kakununulia?
Nimependeza eh?
Na umependeza sana.
Mwanao amekuja leo asubuhi, kaniletea nguo nyingi.
Hizo nguo mimi ndio nilikuwa nataka uzivae humu ndani. Na sijui kwani alijuaje, sijui alioteshwa na mizimu yake yule. Na umependeza sana mwanangu.
Yaani na dawa itamkolea mpaka akome.
Hapana, sijafanya hivyo.
Hebu jaribu kutuliza akili, sawa? Alafu tulia chini vizuri, kaa ufikirie, upate muda ukamchunguze yeye kiundani zaidi, ujue mazingira yake jinsi anavyoishi, sawa? Ujue kazi yake, ujue pale mtaani kwake mazingira yake yapoje. Maana unaona huku ni mjini, sawa? Kuna mabadiliko lazima yaonekane, umeona? Ukishazingatia huku mji una magorofa, watu wenye pesa, watu wanapendeza, sawa unajua? Kwa hiyo tuone, jaribu kufuatilia, alafu tutajua vizuri.
Na hilo ni neno.
Sawa eh?
Kwa sababu yule mwanamke, yani jinsi ambavyo namuona sasa hivi, naona sio bure, kuna kitu. Kwa sababu mimi nakumbuka kijijini yule mwanamke alikuwa ananipenda sana. Na tulikubaliana mambo mengi. Tutakuja kuoana. Na nimemfanyia mambo mengi. Lakini mimi nashangaa juzi nimekutana naye hataki hata kuongea na mimi.
Fuatilia ukajue anapokaa, ukajue yeye huko anapokaa anaishije, kazi yake mtaani kwake pale, jamii inayomzunguka ipoje, alafu hapo utanipa majibu.
Rafiki yangu, ndio maana mimi nakupenda sana. Kwa sababu wewe una ushauri mzuri.
Ameanza kununulia na nguo? Kweli maaba ni uwe.
Naona nimependeza sana.
Ah, mwanangu, nilikuwa nimeboreka hapa. Nimekuita njoo tucheze karata.
Sawa mama.
Mali zangu nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu.
Sasa ngoja nijaribu kufika nyumbani kwao. Alafu nitakupa majibu.
Sawa, hebu jaribu kufanya hivyo. Sisi tunahitaji uwe na shemeji bwana. Sawa? Sababu umeshakaa ubachela sana. Tunahitaji tukija kwako tunywe maji, tuhudumiwe na chakula na shemeji na nini, unajua ile?
Hilo limeisha.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu.
Jenifa.
Anayataka hayui nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, yeah, mke mdogo, mke Mdogo, yeah.
Jennifer, nataka kuondoka lakini kila nikijaribu kuondoka nashindwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani nimejikuta kwamba kila jambo ninalotaka kulifanya natamani nikushirikishe. Sasa hata sijui nimepatwa na nini. Yaani nimejikuta na kufikiria sana. Lakini yote kwa yote, mimi nataka kuelekea kwenye mishe zangu. Ila kuna muda ulinikumbatia pale, yaani I feel happy, yaani nilijihisi mwenye furaha sana. Kama hutojali, ningeomba tena unikumbatie tena ili niweze kuondoka nikiwa na amani.
Karibu binti.
Asante mganga.
Tatizo lako nimeshalijua. Tatizo lako, kuna mume wa mtu unampenda sana na anakusumbua.
Ndiyo mganga, huyo mkaka mimi nampenda sana, lakini yani hataki kunielewa. Napenda nipende sana, lakini mimi yani hataki kunisikia. Kwa hiyo nataka yani unifanyie ili anipende.
Nimeshafika kwa mtaalamu. Tatizo lako nitalitatua. Hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Kwa hiyo unataka tumfanye nini?
Shemeji, mimi naogopa. Dada kwa mfano akitukuta hapa,
Lakini si umesema dada yako hayupo, ameenda mbali.
akitokea ghafla vu.
Sema nafikiri jambo la mara moja. Sidhani kama anaweza katuona. Please.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Mara moja tu.
Sawa.
Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo.
Naona sasa kushaanza kuchangamka humu ndani. Mpaka inafikia watu wanakumbatiana. Ama kweli.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayui nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo.
Nataka umfanyie dawa ili akiniona anipende na anikumbatie.
Limeisha hilo. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nitakupatia dawa. Hakikisha utakosea masharti. Weka mikono yako hivi. Nakupa dawa hii. Hakikisha mtu yeyote haioni. Hakikisha utamwekea kwenye kinywaji chochote atakachotumia. Atakupenda, atakupenda zaidi. Hakikisha ukosea masharti. Sawa binti?
Sawa mganga, nimekuelewa. Nikifanikiwa nitakuletea zawadi yoyote mganga.
Haina shida.
Mwanangu, naona nimekuangalia kule, naona alikuwa anakukumbatia kweli.
Yule bwana mwanzo si alikuwa hapendi kunikumbatia. Nikimkumbatia tu kidogo anajinasua. Sasa hivi anataka hadi kumbato langu. Sielewi amepatwa na nini.
Mimi nilikwambia mwanangu, yule mganga nilokuelekeza kule kiboko yao.
Na ndo naona matokeo mazuri sasa hivi.
Kitaeleweka humu ndani mwaka huu.
Na atanikoma wewe mwanamke.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayui nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo.
Za saizi.
Hivi Lamso, umetoka wapi saizi?
Natoka kwenye mishemishe za kutafuta hela.
Mishemishe gani? Na hauna kazi?
Sasa Recho, hata kama sina kazi ndo nitakaa ndani kama mwali? Mimi ni mwanaume na ni kijana pia. Natakiwa kwa wakati mwingine nitoke nikapambane, siwezi kutegemea. Sawa? Wewe unanifanyia kila kitu ndani, lakini kwa nafasi nyingine mimi natakiwa nikapambane, siwezi kukaa ndani muda wote.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa, tunaondoka. Ah.
Ninashukuru sana kwa kampani yako. Sasa naona muda umeenda na kuna karibia kupambazuka. Unachotakiwa sasa hivi ni kuondoka.
Hapana. Sasa unafanya nini sasa? Angalia, si tucheze hapa. Kana sasa hivi kuna muda bado sasa hivi.